Kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya saa hii.
Sahi. Yes.
Anza kufanya, na kama ukigundua Yesu kashafanya kitu, kimbia hapa mbele sasa.
Ndio, tayari, tayari, tayari.
Ukigundua Yesu kashafanya kitu, kimbia hapa mbele, njoo useme kitu Yesu amefanya.
Tayari. Tayari. Yesu amefanya.
Yes, wewe ambaye ulikuwa huwezi kutembea, nyanyuka sasa. Mifupa imeshapata nyingine, mifupa imeshabadilika, mishipa imeshabadilika.
Tayari.
Wewe ambaye ulikuwa na uvimbe, cheki uvimbe wako.
Uvimbe umeyeyuka.
Yesu ameshamaliza sasa hivi.
Uvimbe umeondolewa. Tayari, tayari, tayari. Yesu asante.
Jicheki, cheki, cheki, cheki.
Tayari Yesu amefanya.
Cheki, fanya kile kitu ulikuwa huwezi kufanya.
Tayari Yesu ametenda.
Woo!
Tayari
Mungu wa ngomeni yuko hapa.
ameponya. Tayari ametenda.
Tayari, tayari, niletee maiki. Niletee maiki. Mama, mama, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Janet Patrick.
Eh?
Janet Patrick.
Janet Patrick. Ehe, nini kimetokea?
Nilikuwa na kitu kinatembea tumboni.
Ehe.
Wakati wa maombi nikawa nimesikia maumivu makali mwili mzima.
Eh. Ukapata kama maumivu makali mwili mzima.
Makali sana.
Ehe.
Ukasema kuna vitu vinatoka vinatoka.
Eh.
Tayari.
Nikastuka vitu tena, maumivu yale yakawa hayapo tena.
Yakapotea moja kwa moja.
Hayapo tena.
Kwa hiyo sasa hivi uko huru kabisa.
Huru ni
Nishike mkono aliyokutesa, mateso yao tunawarudishia mara 1000, na wewe umepona na umefunguliwa.
Ay, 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 ay. Leo, leo. Tayari.
Matatizo yasirudi tena, kama vile matatizo yalivyopotea, vile vile kwenye eneo lako la uchumi, eneo lako la familia, maadui zako wapotee sasa hivi, wakuache uinuke.
Tena. Ndio. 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 Sasa hivi imeshakuwa.
Ruka juu, sema imeshakuwa. Ehe, mama wewe unaitwa nani?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ehe.
Nimepimwa hospitali kwamba ini langu lina mawe.
Nini?
Ini langu lina mawe, lina mawe baba.
Ini lina mawe. Ehe. Ehe.
Nimefika hapa siwezi chochote, lakini sasa nimepona.
Anarukaruka.
Umefika uwezi chochote.
Ay, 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 ay.
Sasa hivi kila kitu kimepotea.
Baba timamu. Sina maumivu yoyote.
Muone anavyorukaruka, mpe Yesu utukufu popote ulipo.
Tayari amepona.
Nipe mkono, nipe mkono. Yesu Kristo wa madhabahu hii amekuponya na matatizo haya yasirudi tena.
Imekwisha. Yesu
Na yoyote aliyekusababishia kikombe kile kile alichokuchanganyishia achanganyishiwe maradufu.
tena. Ndio. Kile kile. Yes.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Oh, mambo makubwa na ya ajabu sana.
Makubwa sana.
Unasemaje? Unasemaje?
Wiki iliyopita nilienda hospitali nikaambiwa nimepungukiwa damu iko 8.5, wakanipatia dawa za mwezi mzima. Kwa hiyo naendelea na dawa, lakini kichwa kilikuwa kinaniuma sana na macho. Nimefika hapa naumwa sana kichwa, saa hizi siumwi kichwa kabisa.
Baada ya maombi kichwa kimepotea na damu yako imerudi kuanzia sasa.
Yes, ndio.
Na yeyote aliyekunyonya damu, lile jini walilokupiga la kukunyonya damu, ninalirudisha kwao likawakaushe moja kwa moja sahihi, na wewe uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Chini. Ndio. Yes.
Ehe, mama unasemaje?
Nilikuwa na matatizo ya mguu, nilikuwa na matatizo yote ya mgongo pamoja na miguu, nilikuwa siwezi hata kutembea vizuri, ni muda mrefu sijaja kanisani.
Eh? Uti wa mgongo pamoja na miguu. Ehe. Ehe.
Lakini pia nilikuwa na shida ya chini ya ziwa la kulia, tangu utoto wangu sina amani, lakini sasa hivi ninaruka ruka kabisa, nimepotea, sina amani, naruka ruka.
Eh. Ndio. Uvimbe umepotea na miguu unarukaruka. Ah! Unachelewa nini? Nipe mkono. Kuanzia leo umetakasika, na wote waliokutesa mateso yao yawarudie wenyewe.
Wote. Yote.
Uwe mzima kuanzia sasa, na kila kilichokuwa kimefungwa kifunguke sasa hivi kwa jina la Yesu, na kila mtu aseme amina.
Amen. Ndio. Yes. Amina.
Mwingine ni nani?
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa siwezi kupanda hata hizi ngazi. Miguu ilikuwa inaniuma.
Eh? Yuko wapi anayeongea?
Mimi hapa tu karibu hapa.
Eh? Ehe, eh.
Nilipokuja hapa nimeanza kuja Jumanne.
Ehe.
Nimelala kitandani miaka miwili, nilikuwa sionekani ngomeni.
Ehe.
Toka Jumanne nilikuwa siwezi kupanda hata hizi ngazi.
Ndio.
Lakini pale ulipoanza kuomba, ukaanza kusema hapa mbingu zimefunguka.
Ehe.
Nikasikia viungo vyangu hivi vimelia kaka kuanzia kiuno
Vilio viungo vikalia kaka kaka.
kama vimenyoshwa hivi.
Pokea kishindo tetemeko la mbinguni na mifupa yako inyoke sasa hivi.
Napokea
Ehe. Ehe.
Ngoja nijaribu kupanda, nikaleta sadaka muda ule.
Eh.
Nikasema ngoja nijaribu. Nimepanda vizuri, nimeshuka, nimepiga magoti, nilikuwa sipigagi magoti.
Ulikuwa huwezi kupiga magoti.
Nimepiga magoti na
Hebu jaribu kupiga hapo tuone saa hii.
Ayayayaya,
Oh, nyanyuka tena, hebu nyanyuka tena.
ananyanyuka tayari, anarukaruka, kimekwisha.
Hebu ruka ruka tena. Kila kitu kimekuwa sawa. Yesu amalize na yale yote yaliyosalia kwenye maisha yako na wote waliokusababishia kikombe kile kile walichokuchanganyishia, na wao wachanganyishiwe maradufu katika jina la Yesu.
Yesu ndio kile kile. Amina.
Oh, inua tena makofi makubwa kwa Yohana. Ehe.
Bwana, nilikuwa na uvimbe ndiyo kwenye ziwa la kushoto, ndiyo, na hapo nina mtoto mchanga na mwezi mmoja, ili ziwa akawa hawezi kunyonya.
Ulikuwa na uvimbe kwenye ziwa la kushoto. Ehe.
Baada ya maombi nimekuja hapa mbele sasa hivi nashika uvimbe haupo kabisa, ndiyo.
Uvimbe umepotea. Kila tatizo lililokuwa linakuandama lipotee sasa hivi. Roka juu, sema potea.
Potea
Nipe mkono, nipe mkono. Waliokutesa watateseka mara 1000.
wote.
Na kama Yesu alivyomaliza uvimbe, amalize na umaskini na ufukara na matatizo yote sugu.
Yesu, vyote
Sema imekuwa tayari.
imekuwa tayari,
Ehe, mwingine
Nilikuwa na vipele vilinitoka kwenye mbavu, na vipele vidogo vidogo vilitoka hapa kwenye mbavu.
ulikuwa vipele.
Dokta sasa nilikuwa nasikia maumivu makali kama naungua moto. Dokta akaniambia, hapa mbona naona dalili kama ya mkanda wa jeshi? Yaani wiki nzima.
Kama ni mkanda wa jeshi.
Wiki nzima siwezi hata kupika ugali.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu, nilipofika hapa ni tofauti. Na mpaka dakika hii namshukuru Mungu, baada ya maombi hapa ya kwanza nimepona, sisikii maumivu yoyote, sisikii.
Maumivu yote yamepotea.
Yote yamekuja.
kwisha.
Nipe mkono kuanzia sasa hivi.
Ndio
Waliokutesa ni zamu yao ya kuteseka.
wote,
Upokee uzima na afya, na yote yaliyosalia kwenye maisha yako Yesu ayafungue.
ndio.
Funguka.
Yes,
Mimi nilikuwa na pressure ilikuwa inadunda kwa nguvu, pressure na mgongo hapa nimeshika, nimepata uzima kabisa.
Ehe, mwingine nani? Pressure. Ehe. Pressure imepotea, mgongo nao umepotea, nyonga iko safi, uti wa mgongo uko safi.
Imepotea kabisa. Safi kabisa.
Nishike mkono, yeye aliyekuonea zamu yake ya kuonewa, na wewe mzima kuanzia sasa, usiumwe tena.
yeyote leo. Amina tena
Ehe, mwingine nani?
Bwana Yesu atukuzwe.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na moyo, kiuno na nyonga, lakini baada ya maombi najisikia niko vizuri, wala moyo sisikii maumivu wala viungo vyote yamepotea kabisa.
Kiuno kimaumivu yamepotea, nyonga iko sawasawa.
Imekaa sawa.
Nishike mkono na Yesu amalize kila kilichosalia kwenye maisha yako.
leo leo.
Uwe mzima kuanzia sasa, na kila kilichosalia kimalizike, na wote wanaohusika na matatizo haya Yesu akutane nao uso kwa uso leo, awalipe sawasawa na jinsi walivyokufanyia, katika jina la Yesu sema amina.
Amina. Chochote wote. Yesu. Amen. Amina.
Mwingine ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Yaani kila mtu ana shauku ya kuongea.
Bwana
Hebu zungumza mzee, unasemaje?
Mimi bwana,
atukuzwe Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nilikuwa na matatizo na mgongo, kiuno, nienda hospitali nikaambiwa umekreki, nilikuwa natembea napinda mgongo. Lakini baada ya kusema shikeni ile sehemu, nimekuta mgongo umenyoka, sasa hivi niko safi.
Unaruka kabisa.
Safi kabisa.
Wewe unangoja nini kwenye kiti chako? Ungenyanyuka ukamtukuza Yesu. Nishike mkono. Yesu aliyekuponya mgongo aponye na maisha yako na familia yako, aiondoe aibu ya uzee wako, aurejeshe ujana wako kama tai na kukulisha mema katika uzee wako.
Amen.
Kila mmoja aseme amina ya radi.
Bwana Yesu atukuzwe
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
ngome.
Sema Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa naumwa kansa, nilipotibiwa nikachomwa kemo, nilikuwa sina nguvu hata kuinuka nilikuwa siinuki.
Kansa ya nini?
Kuanzia mwaka jana
Ya pua.
Pua, nilikuja mpaka hapa mkaniombea.
Ehe. Ehe.
Nilipochomwa kemo nilikuwa sina nguvu hata kunyanyuka, lakini leo nimekuja hapa hata kula sijala, lakini nina nguvu,
Ehe. Eh. Baada tu ya maombi nguvu zimerudi mwilini.
zimerudi.
Kansa imefutika sasa hivi na wewe ni mzima.
Amina.
Nishike mkono. Yoyote aliyekupatia adhabu ya maradhi haya yamrudie mara 1000.
Yote.
Wewe na nyumba yako upokee uzima na usiumwe tena.
Amina. Tena.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi nilidondoka chooni ghafla nikaparalyze, lakini ikafika baada ya siku mbili wanangu walitafuta redio, walisikia redio wakaniwekea mguuni, nikaanza kutambaa, alafu leo nikaanza kunisema nisikilize redio iko wapi.
Ulikuwa umeparalyze.
Niliparalyze ndondoka chooni ghafla, maana tunakufa kwa ajili ya hiyo hiyo wote familia nzima.
Kwenye familia mnapatwa na hilo tatizo.
Tukisoma tukipata kazi tu tukichukua mshahara moja tunadondoka chini tunakufa.
Yaani ukisoma ukipata ajira tu, ukipata ajira mshahara wa kwanza tu unakufa.
Yes. Na mimi nakufa au tunagongwa na gari. Lakini mimi nilidondoka chooni ghafla tu. Siku moja wanangu wanatoka shule, mwanangu huyu hapa. Akasikia redio unasema yoyote alio wanao hawatakuzika wala wewe hutazika watoto wako. Akaacha vyombo akaniwekea redio, maana niliparalyze kutoka hapa.
Uliparalyze mwili wote.
Hapa nilikuwa naongea.
Akakuwekea
redio, ulikuwa naongea yoyote watoto Watoto wako hawatakuzika wala wewe hutazika watoto wako.
redio ya Ngomeni.
Nikaanza kutembea na ukuta.
Pale pale ukaanza kutembea kwa redio tu.
Pale pale
Wewe piga mikono mikubwa kwa Yesu Kristo.
Amina.
Watu walishangaa, watu walijaa sana. Alafu sasa nilikuwa natafuta nitapataje nauli ya kuja huku. Leo wanangu wameochia mtu vyombo, nilihangaika kufika hapa, nilikuwa natembea kwa shida, lakini Nimefika hapo nimeulizia maboda boda.
ukaja kwa shida shida.
Wakaniambia Baada ya ibada nimeona kama mtu anafungua kamba kwenye magoti yangu anakimbia.
Sasa baada ya ibada nini kimetokea?
Ni mtu ambaye namjua lakini siwezi kumtaja jina.
Sasa hivi uko huru kabisa.
Yuko huru.
Hebu ruka tuone, ruka kidogo tuone.
Ndio huyo tayari.
Ha!
Anaruka ruka.
Ha! Nishike mkono.
Yesu asante.
Kuanzia sasa Yesu amemaliza matatizo yako.
Tayari.
Na yoyote aliyeyasababisha, Yesu akutane naye leo.
Yeyote. Yesu.
Usiumwe tena. Na kila tatizo lililosalia kwenye maisha yako, Yesu alimalize, uwe huru kweli kweli.
Amina. Ndio. Leo. Amen.
Kila mmoja aseme amina ya radi.
Amina.
Ehe, mama karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Tumekuja hapa na mume wangu, ana shida ya kisukari, presha, miguu imevimba, macho hayaoni.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana baada ya ibada hii, baada ya maombezi, nimeona ameweza kutembea kutoka pale mwisho mpaka
Anatembea mwenyewe.
Ndio huyo.
Ndio huyo hapa.
Anatembea.
Hebu mwache atembee, tembea kidogo.
Anatembea.
Tembea kidogo, anatembea peke yake.
Anaenda.
Anatembea na Yesu.
Yesu ameponya.
Anatembea na Yesu.
Tayari.
Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea.
Oh Yesu.
Wewe inuka, mpe Yesu utukufu popote ulipo.
Asante Yesu.
Kazi njema Yesu aliyoianzisha ataimaliza yeye mwenyewe.
Ndio. Yesu.
Kila kilichosalia kimalizike sasa, na wote waliokutengenezea matatizo haya yawarudie wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Chochote. Leo. Wote. Leo leo. Yes.
Usiumwe tena.
Tena.
Ehe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Ehe.
Ni Mngoni kutoka Songea.
Mngoni.
Mngoni kutoka Songea niliyetoa ushuhuda kuhusu mtoto wangu.
Gondwe yuko wapi? Mngoni mwenzako yuko huku Gondwe.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa presha na mifupa kuanzia 2006.
Ehe. Presha na mifupa.
Ndiyo, hata Ijumaa iliyopita ilitakiwa niingie kwenye vipimo, niliambiwa presha ipo juu sana.
Hey. Ehe.
Nimeenda kuingia leo, wameniambia presha na mifupa ya uti wa mgongo imelika sana.
Imelika.
Ndiyo, lakini hata nilipotoka hospitali kufika hapa kilikuwa kimenibana kichomi kuanzia huku mpaka huku, nilikuwa siwezi hata kutembea hata kukaa.
Ehe. Hey. Ehe.
Lakini baada ya maombi haya, Yesu yule yule aliyeshuka kwa mtoto wangu ameshuka kwangu.
Hey. Hey. Hey.
Nimepokea uponyaji.
Aya.
Hey.
Ameshuka Yesu.
Hey.
Ameshuka
Anga la uweza wa Yesu Kristo liachilie kila msaada unaohitaji sasa hivi.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo mnasikia mgongo uko vizuri.
Nasikia haikuwezekana hata kusimama. Nilibana na kichomi kuanzia huku mpaka kwenye kichwa, nilikuwa siwezi wala kuhema wala kuongea. Nilikuwa nimebanwa sana. Lakini jitu limeshuka kutoka mbinguni.
Jitu la mbinguni.
Jitu la mbinguni.
Hey!
Ay, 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 ay. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Nisalimie, nishike mkono.
Ndio.
Yeye Yesu aliyekutakasa atakase na familia yako, aondoe yote yaliyosalia.
Yesu. Yesu. Yote.
Kuanzia sasa uwe mzima na matatizo yasikurudie tena.
Ndio. Tena.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilikuwa na uvimbe katika ziwa langu la kulia.
Uvimbe kwenye ziwa la kulia.
Amana waliniambia niende Muhimbili ili wachukue sampuli kwa sababu wanaona ni dalili za kansa. Sasa mimi Muhimbili sijaenda, nikasema kwa sababu nasali Ngomeni, ngoja niende Ngomeni.
Ngoja niende.
Sasa hapa wakati tunaabudu, ukasema kila mtu ashike mahala panapo muuma. Ghafla mimi nilikuwa nausikia uvimbe, kila nikishika hivi siusikii kabisa.
Umepotea kabisa.
Umepotea kabisa.
Tayari.
Mungu afanyaye mambo makubwa akutendee na wewe.
Yesu. Ndio.
Sogea hapa nishike mkono. Wao wamjuao Mungu wao hawatababaika, hawatavurugwa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yesu amekutakasa na kuondoa uvimbe wa kansa. Kuanzia sasa matatizo yapotee na yasirudi tena.
Amina. Tena.
Bwana Yesu atukuzwe Ngomeni. Mimi bwana, toka juzi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa mpaka kinagonga vibaya mno.
Kichwa kilikuwa kinauma sana.
Sasa kutoka nilipofika hapa, maana nimetoka kuzunguka kutafuta kazi, nikafika kwenye ibada sasa hivi nakuta mahubiri yameanza. Maombezi, baada ya kufanya maombezi, nimeshika sehemu zinazotakiwa zinazouma, kuja kushika kuachia, baada ya maombezi kuisha, kichwa kimepona.
Kichwa kimepotea kabisa.
Potea kabisa, sisikii maumivu.
Hebu njoo nishike mkono aliyekuwa anakuumiza kichwa, na yeye atapata jeraha la mauti la kichwa sasa hivi.
Yeyote. Leo leo.
Nishike mkono. Yesu amekutakasa na amekuponya, na matatizo yote waliyokuyaleta kwako yawarudie wenyewe.
Amina. Ndio.
Upokee uzima kuanzia sasa.
Sasa hivi.
Yesu aliyekupa uponyaji akupe na kazi unayoitafuta.
Amen.
Yesu atukuzwe. Mimi nimekuja hapa na binti yangu, alikuwa anaumwa miguu, hawezi kutembea wala kufanya kazi yoyote.
Hawezi kutembea kabisa.
Yeye aliani kulala tu. Lakini kufika hapa ndio huyu hapa, kufika hapa Magongomeni hapa amefunguliwa kwa kweli.
Ndio huyu hapa.
Nimekuta anatembea kutoka alikokaa kule.
Anatembea mwenyewe.
Amekuja mwenyewe.
Hebu mruhusu atembee, jaribu kutembea mwenyewe hapo.
Papo kwa papo.
Unaweza kuona mambo Yesu anayoyafanya.
Amepona.
Unaweza wewe rudi nyuma na kamera yako uweze kutuonesha vizuri.
Amepona. Tayari, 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 tayari.
Oh!
Tayari amepona, ndio huyo tunayemwona anatembea.
Hey! Wewe unayetufuatilia kwa redio, unayetufuatilia kwa television, unayetufuatilia kwa YouTube, Yesu wa madhabahu ya Ngomeni, anga la uweza wake limefunguka na kuna jambo linakukuta.
Ndio. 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 Yesu tayari.
Cheki anavyotembea.
Sasa anatembea.
Wewe na wewe uliyekwama, mifupa ina shida, mishipa ina shida, inuka uende.
Sasa hivi. Ndio. Inuka.
Mama, ongera, ongera sana.
Yesu.
Mpe mic, ongera sana.
Sana. Mungu alichonitendea mbele zangu kwa jioni ya leo, maana sikutegemea. Nimetoka nyumbani nimeshikiliwa mikono, natembea nimeshikiliwa mikono na pepesuka kabisa, siwezi kutembea.
Umezidiwa kabisa.
Nimefika hapa na natetemeka baada ya maombi na nyimbo za.
Unatembea kabisa. Umemshangaa hapa Yesu mwenyewe. Unamshangaa Yesu kabisa kukuponya. Kuanzia leo, aliyetaka kukumaliza atamalizika mwenyewe.
Leo yeyote. Amina.
Waliotaka kuila nyama yako watakula nyama yao wenyewe.
Wote. Amina.
Kuanzia sasa umepona.
Amen.
Mauti na kuzimu havina nafasi tena kwenye maisha yako.
Ndio.
Umepona na usiumwe tena. Na wote waliokupangia mabaya yataanza nao usiku huu huu.
Tena. Amina.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Umekuwa mzima na Yesu ni mwaminifu kwako.
Amina.
Unaona anatembea sasa peke yake kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, koo, ilikuwa kama kuna vidonda kwenye koo na mgongo. Wakati wa maombi nikasema kuna kitu kimechomoka kwenye mgongo, umeniachia na nisikia niko sawa sawa.
Kichwa na mgongo vimeachia sasa.
Vyote vimeachia, vyote vimeachia.
Hebu nipe mkono, Yesu akusaidie na mengine yote yaachie.
Ndio.
Mashetani yakuachie, mapepo yakuachie, mizimu ikuachie, washirikina wakuachie.
Yaachie. Yaondolewe. Ing'oke.
Uwe mzima na usiumwe tena.
Waachie. Tena.
Mwingine nani?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mimi nilikuja hapa leo, yani siwezi kabisa hata kutembea.
Ehe.
Ulipokuwa unasema simameni muabudu, mimi kabisa sikuweza kuamka kabisa.
Ehe. Hata kusimama kwenye kiti ulishindwa.
Yani naamka lakini yani sijisikii vizuri kabisa.
Ehe. Baada ya maombi sasa nini kimetokea?
Nilikuwa moyo ulikuwa unaenda mbio sana.
Ehe.
Yani uliposema shikeni sehemu ambayo inauma. Nikashika. Yani nilisikia maumivu makali sana.
Maumivu yakawa makali.
Yani makali sana mpaka nimekuja nimeletwa huku mbele kabisa.
Ukawa umeanguka sasa.
Ndio.
Ehe.
Yani nikarudi kule kwenye kiti. Nikawa maumivu yamekata kabisa.
Kila kitu kimekata.
Yamekata kabisa.
Mapigo ya moyo yako sawa sawa.
Hamna kabisa.
Hebu ruka ruka hivi kidogo. Wewe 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 wewe. Nipe mkono. Waliokuwa na kutesa ni zamu yao ya kuteseka.
Amina.
Waliokuumiza wataumizwa zaidi yako.
Amen.
Na kuanzia sasa umepona na usiumwe tena.
Tena.
Na Yesu aliyekuponya magonjwa afungue na maisha yako upate kufanikiwa.
Amen. Amina.
Katika jina la Yesu inuka, sema amina.
Amina.
Ehe.
Jina la Yesu.
Amina.
Mimi naitwa Rafael.
Ndio.
Naumwa si macho sioni.
Ehe.
Nimekuja hapa miguu yangu imejaa kanzi.
Ehe.
Hata sikuwezi kutembea.
Miguu imejaa ganzi kabisa.
Macho ilikuwa sioni, naona sioni kabisa.
Ulikuwa huwezi kuona.
Sioni, siwezi kuona.
Ehe.
Sasa ili kuhani alisema kwamba fumba macho kuna kitu kinateremka. Nashangaa macho nafunguka.
Macho yamefunguka.
Macho yamefunguka.
Miguu imefunguka.
Kanzi imepotea.
Ganzi imepotea. Unatembea vizuri.
Natembea.
Hebu inua miguu kiruka. Unangoja nini? Mpe Yesu utukufu wake. Nishike mkono.
Shangilia Yesu.
Waliokuonea kupitia mizimu, kupitia uchawi, kupitia uganga, hawatakuona tena kuanzia leo.
Ndio. Wote. Wote. Wote.
Na mabaya waliokupangia yatawarudia wenyewe.
Amen. Yote. Yes.
Pokea uponyaji na usiumwe tena.
Tena.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilikuwa nilishtukiwa na ugonjwa wa kuanguka, alafu kichwa kinajaa kwa ndani kwenye ubongo, kinajaa mpaka mishipa inashika kabisa, nashindwa kuongea, nashindwa kutembea.
Ugonjwa wa kuanguka kama kifafa.
Nilikuwa sina kabisa. Huu ni mwaka wa pili kikinirudia, mwaka huu mwezi wa pili kikaniangusha tena. Nimepelekwa hospitali, mahospitali, kila nikipimwa naambiwa sina ugonjwa. Mwezi huu wa pili ndio nikaletwa hapa Muhimbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilikuwa hapo kwa mtoto naelekea natumia dozi za Muhimbili.
Ndio.
Nimeturundikiwa madawa, madozi nimekula mpaka nimechoka, wala sisaidiki.
Ehe.
Lakini nikawa nasikiliza redio nikasikia haya maombi ya siku ya Ijumaa leo hapa Ngomeni, ndio nikaamua nije sasa.
Ukaamua kuja sasa
Na nilipokuja ndio na nilipokuja nilikuwa sijiwezi kabisa, ni mwendo wangu nikitembea natembea talu talu talu.
leo. Ehe.
Lakini tangu nilipoanza kusikiliza maombi mishipa ilikuwa inashika kabisa, alafu kichwa kilikuwa ni kizito, lakini sasa hivi nasikia kichwa kimekuwa chepesi na mwili wote nasikia wepesi.
Mwili wote ni mwepesi.
Aya.
Kukanyaga ibada moja tu. Na wewe katika ibada ya leo mambo yaliyokuwa magumu yatakuwa mepesi.
Yesu. Leo. Yes.
Mama, nishike mkono saa hii. Walikuonea sana, walikutesa sana, lakini baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu utawaonea waliokuonea, utawatesa waliokutesa.
Ndio. Amen. Amen.
Maradhi yako yameondolewa na hayatarudi tena, yawarudie waliokuletea, na wewe utashuhudia kwa macho yako.
Amina. Tena. Amina.
Utakwenda kwenye misiba yao kabla wajaja kwako.
Ndio. Amina.
Roka sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Ehe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mkono huu wa kushoto, nilianguka tangia mwaka juzi.
Mkono ulikuwa unakusumbua.
Mwezi wa 10 nilipodondoka nikaenda kupiga x-ray, mifupa ilikuwa imeachana kabisa.
Mifupa iliachana kabisa.
Nilikuwa sishiki kitu chochote kile, wala mkono uendi nyuma wala sehemu yoyote. Lakini kwa maombi ya hapa kwenye madhabahu hii ni kali sana. Yaani sasa hivi mkono wangu unaenda kila sehemu.
Unapeleka kila sehemu.
Mwili wangu.
Nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Yesu kanyoosha. Ruka juu, sema niko tayari na mimi.
Niko tayari na mimi.
Nishike mkono na wote waliokutesa, waliokuumiza, Yesu atawalipa. Kikombe kile walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu. Hivi sasa umepona na matatizo hayatarudi tena.
Mimi nimefika leo.
Masai. Masai unasemaje?
Ilikuwa sitembei kabisa na nishikilia kakaangu.
Kakako yuko wapi?
Sasa hivi
ndio wewe?
Ndio mimi.
Ndio umekuja umembeba.
Ndio nimemleta.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea, mguu kidogo anasema mguu anakufa ganzi, sijui anawaka moto. Sijui mara anapeleka hospitali anapimwa. Anasemekana kisukari, anawekwa maji, akiwekwa anapanda na kwa 30. Naona sasa hivi amechangamka, nashukuru Mungu.
Kasimama mwenyewe.
Akasimama mwenyewe akaja
Tabibu mkuu. Daktari Yesu amemaliza biashara. Na wewe atamaliza biashara yako leo leo. Kwa hiyo unasikia mwili uko vizuri.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Hakuna ganzi, hakuna maumivu. Masai, nishike mkono wa Masai wote watamfuata Yesu mwaka 2025. Waache kutambika, waache mila, wamrudie Yesu. Kuanzia leo Yesu amekutakasa, amekufungua, amekuponya. Maradhi yaliyokuwa yanakutesa yatawatesa watesi wako, na wewe hayatakurudia tena. Kuanzia sasa, ruka juu, sema imeshakuwa tayari. Nzuri sana. Unaona Masai anatembea mwenyewe. Masai, hebu inua miguu kidogo hivi. Nyanyua miguu kidogo hivi. Aliyeletwa amebebwa. Aliyeletwa amebebwa. Aliyeletwa amebebwa. Hebu tembea kidogo wakuone Masai. Anakimbia kabisa.
Sema tayari.
Nani mwingine?
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Twende.
Mimi Kasiana Mumba. Kasiana Mumba jina langu.
Nini?
Mimi Kasiana Mumba jina. Naumwa miguu hii kwa mwaka mzima. Inavimba. Nakufa ganzi.
Inakufa na ganzi.
Hata nikija kutoa sadaka hapa, viongozi wananileta, mnaniona Wananileta mpaka hapa.
Wanakubeba.
Wanatoa hapa wanarudisha mpaka kwenye kiti. Sasa leo naenda kujiangalia hivi, naona uvimbe ule hamna.
Uvimbe umepotea. Na unatembea peke yako. Hebu tembea tena tuone.
Anatembea mwenyewe.
Pisha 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 hiyo.
Anatembea mwenyewe. Kama unavyomuona. Miujiza ya
Pisha hiyo.
Yesu.
Leo wahudumu wamepunguziwa kazi. Wale wahudumu waliokuwa nabeba wagonjwa leo wamepunguziwa nini? Tafuteni kazi zingine za kufanya. Yesu ameshamaliza. Mama, nishike mkono. Yesu amekuponya, amekutakasa. Kama uvimbe ulivyopotea na matatizo, ndivyo shida zako zimepotea na hazitarudi tena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina mzee.
Mimi kwa jina naitwa William Andrea Kafimbi. Nilikuwa na kichomi kimenianza mwaka 2021.
Kichomi.
Kichomi kiko hapa kwenye ubavu. Hasa hiki kichomi wakati wa mvua na baridi kinavuta sana roho yangu kama vile nataka kuchomoka. Sasa leo hii ulivyokuwa unatuombesha, ukasema kila mtu ashike sehemu ambayo anaumwa.
Penye maumivu.
Kwenye maumivu nimefungua vifungo nikaingiza mkono nikawa nimekandamiza kile kichomi. Namshukuru Mungu ulivyomaliza tu Kichomi kimeachia.
Kila kitu kimeachia.
Yaani kimeachia kabisa.
Nishike mkono leo ndio wokovu umeingia nyumbani kwako. Na yeye aliyekutakasa kuondoa kichomi aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena. Na wote waliokutesa itakuwa zamu yao ya kuteseka.
Amina.
Roka juu sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina anaitwa Tabita, nimetokea Kenya. Nilikuwa naugua na ugonjwa wa moyo.
Wewe ni Kenya kabisa umetokea.
Nilikuwa naugua na ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu.
Ugonjwa wa nini?
Moyo.
Moyo.
Moyo ukiuma siwezi mpaka kuinuka. Lakini uliposema kila mmoja pale mahali ambapo anaumia ashike. Nimepona. Nimepona kabisa.
Moyo umekaa sawa sasa hivi.
Uko sawa kabisa.
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Nipe mkono aliyekuumiza moyo na yeye ataumia mara 1000. Kuanzia sasa umepona na magonjwa hayatarudi tena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bibi anasemaje?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mimi jina langu ni Halima Salumu.
Halima Salumu.
Natokea Miono.
Miono.
Nimeanza kuumwa na mwaka wa 3 huu. Tumbo limejaa maji na nyonywa maji kila wiki hadi siku 3 natoka ndoo nzima ya maji.
Tumbo lilikuwa limejaa maji.
Limejaa maji mpaka sasa hivi.
Na nyonga.
Nimehangaika Msoga, nimeenda mpaka Tumbi nimelazwa. Lakini sikufanikisha. Kwa hiyo nimeona nigeuzie kwa Bwana Yesu kama nitasaidika.
Na wewe umekuja sasa upone.
Na nimekuja nipone.
Matatizo yameshaisha ukishakanyaga mlangoni, ukiruka tu lile geti matatizo yamekwisha. Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Yesu amekutakasa kuanzia sasa hivi.
Amina.
Magonjwa yaliyokuwa ndani ya mwili wako yamesambaratika.
Amen.
Usiyasirudi
tena.
Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa nauma uvimbe miaka 3.
Ndio.
Lakini baada ya maombi haya nimepona.
Uvimbe miaka 3.
Ndio baba.
Baada tu ya maombi umepona kabisa.
nimepona, umepotea Ndio baba.
Mungu wetu apewe utukufu wa mwisho na wa juu zaidi. Heshima, utukufu vina wewe mbinguni duniani peke yako, hakuna mwingine zaidi yako. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe. Heshima, heshima, utukufu vina wewe Yesu.
Yes, yes.
Inua makofi ya juu, mpe Yesu utukufu.
Amina. Yes, yes.
Haleluya.
Yes, yes, yes.
Basi niwashukuru ninyi nyote ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kumpa Yesu utukufu.
Yes. Amen. Ndio Bwana.
Kwa sababu ya vipindi vingine vilivyoko mbele yetu, tutaweka utaratibu wa kuja kushuhudia tena hapa ili tuweze kusogea mbele zaidi.
Amen. Amen. Amina.
Mungu aliyewaponya waponye na yote yaliyosalia kwenye maisha yenu.
Amina.
Na yasirudi tena.
Yes, yes.
Mtarudi na ushuhuda mwingine mkubwa zaidi.
Amina.
Na kwa sababu leo nitakuwa na safari ya kupita pita huku katikati, tutakutana uso kwa
uso.
Ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Ninakupenda.